Umekuwepo katika ziara ya Mheshimiwa Rais wakati amekuja kupiga kampeni za mwaka huu katika mkoa wa Mbeya na Songwe.
Ndio, ndio, ndio.
Mambo gani ambayo umefurahishwa nayo katika kampeni hii ya Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Mbeya na Songwe?
Kutuonyesha yeye hana makuu tofauti na watu wanavyokuwa wanamwelewa. Kauli ya kumuenzi Mwandosya, kuzungumzia swala la uwanja kwamba Mwandosya wakati anajenga uwanja watu walisema anajenga kwao, lakini ndio uwanja unaotusaidia ambao ndio sasa ni chachu kubwa kwa maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na Songwe. Hiyo kauli imetufaidia sana, mimi nimefarijika nayo sana, wana Mbeya wameipokea kwa shangwe sana. Lakini haitoshi tu kuishia hapo, nimhakikishie kwa kauli hiyo ameongeza kura nyingi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ameongeza kura nyingi sana za rais, ameongeza kura nyingi za Mheshimiwa Tulia na madiwani kwa ujumla. Kwa Mbeya hii sasa ameunganisha umoja mkubwa sana, tofauti na watu walivyokuwa wanajua. Sio swala la maficho, walio wengi wanajua Mheshimiwa Rais na mzee wetu Mwandosya hawaendi sawa, hususani hasa baada ya mabadiliko ya vyuo vikuu. Baada ya kuona kwamba amefanya mabadiliko kwenye vyuo, akamuondoa kwenye chuo, maneno yalizaliwa mengi mpaka ikahisiwa kwamba hamtaki. Lakini jana ameonyesha ni jinsi gani haendani na mawazo ya jinsi watu wanavyofikiria. Na kubwa zaidi kuliko yote, ningekuwa mimi ndo nina nafasi ya kushauriana na rais, hata kama tuko vijijini bado tuna nafasi ya kusema. Ilitosha kabisa kabisa hata kusema tu kwamba huu uwanja akaubadilishia jina akamwenzi mzee wetu Mwandosya. Kauli ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na uwanja, uwanja wetu ambao ni Songwe Airport, International Airport, kwa kweli ingefaa sana sana Mheshimiwa Rais akabariki tu, akaubariki tu ukaitwa Mwandosya International Airport, ingekuwa jema sana sana sana, ingetusaidia sana sana. Nadhani kwa maneno yake tu ya juzi, mimi naamini mzee Mwandosya atainuka, atakuja kusimama jukwaani kutuombea kura pia. Ijapo naamini aliko nyumbani bado anaendelea kutuombea kura na anaendelea kuiombea kura CCM.
Upande wa mkoa wa Songwe, jambo gani ambalo Mheshimiwa Rais pia amekufurahisha?
Naam. Songwe hakuna, unajua Tunduma kuna tatizo sana la mji maji. Maji ni tatizo sana, lakini amekuja na mwarobaini. Sio tu Tunduma, lakini wanaileje tutanufaika. Kwa mfano kata yangu ya Mbebe itanufaika na maji. Ile tu kwamba anachukulia maji Ileje. Kwa hiyo pale Mbebe tutapata maji, mle na Ndanga tutapata, maana maji hayawezi yakapita tukayaangalia tukashindwa kufanikiwa kunufaika nayo. Tutanufaika na maji hayo.